Sasa kuna hoja ambayo imekuwa ikiibuka hapa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi leo tumeona tuzungumze ili Watanzania waelewe. Siku zote anayejua nyumba hii inavuja ni yule anayelala ndani ya nyumba hiyo. Jirani hawezi kujua kwamba nyumba ile inavuja. Nini maana yangu? Tumewasikia baadhi ya wanasiasa wenzetu wakizungumza wakitaka maridhiano ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni haki yao kusema, lakini kimsingi sisi ambao tulishiriki ule uchaguzi wa serikali za mitaa ndio tunapaswa kuwa na maridhiano na chama tawala, kwa sababu sisi tumekwenda kufight. Kwa hiyo madhara ya uchaguzi, faida ya uchaguzi tumeona sisi kwa macho yetu. Mtu ambaye hakuingia field anakwenda kuridhiana, analidhiana kitu gani wakati yeye hakwenda kwenye uchaguzi? Ila sisi ambao tuna cha kulalamika, mtendaji alinyima fomu, alimfukuza wakala, alifanyaje, ndio tunapaswa kwenda kwenye maridhiano, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanye haraka iwezekanavyo, tufanye maridhiano ya vyama hivi 13 kwa ajili ya kutathmini machungu tuliyoyapata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi ambao tulikuwa tumekwenda kwenye huo uchaguzi. Waandishi wa habari, kuna swala lingine linahusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wengi mtakumbuka tuliwahi kulizungumza hapa na nililiwekea angalizo, nikawaambia waandishi, mkumbuke itakapofika 2020 kuna watu wataanza kulalamika kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini wakati tuliokuwa nao kwa toka tunamaliza uchaguzi uliopita mpaka sasa, kwa sababu watu walipata wabunge, walipata madiwani, walipata ruzuku, walipata kura nyingi, walifunga tai. Unafika wakati wa kupanda mlima kwenda kwenye kutafuta nafasi za ubunge na udiwani, wanaanza kukumbuka maneno ambayo sisi tuliyazungumza zamani kuhusu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa basi, tumejiuliza maswali mengi sana. Siasa zinabadilika. Sisi leo tumejipanga vyama vyetu kwenda kwenye uchaguzi. Wengine wamekwisha andaa na wagombea. Anapotokea mtu akarudisha akasema anaanza kudai Tume huru ya Taifa ya Uchaguzi 2020, hakuidai 2015, 16 mpaka 19, maana yake anatutengenezea mazingira ya kumtengenezea mazingira mtawala kuendelea kukaa madarakani, iwapo tu kama atakubaliana na hiyo hoja, akasema mimi ninachukua hii hoja, sasa tunakwenda kutengeneza tume huru ya uchaguzi. Maana yake huo ni mchakato. Kitakachofanyika, tutaahirisha uchaguzi mkuu kupisha mchakato wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mimi nilionelea, ama sisi kwenye kamati yetu tuliona kwamba tusiwe na muda wa kupoteza, twende kwenye uchaguzi na tume hii, kwa sababu ilishazungumzwa toka zamani, toka waasisi kina Mapalala wamezungumza tume, kina Mtikila wamekufa na tume, lakini kwa sababu watu walikuwa wanafuata tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, leo inaonekana mbaya. Labda tu tuseme kitu kimoja, niwape takwimu waandishi wa habari ili tupime na sisi. Uchaguzi mkuu wa mwaka 95 CCM alipata wabunge 186, CUF alipata 24, NCCR 16, Chadema 3, UPDP 3. 2000 na UDP 3. 2015. Mwaka 2000 CCM alipata 202, CUF 17, Chadema 4, TLP 4, UDP 3. Sawa? NCCR Mageuzi pamoja na NCCR Mageuzi 1. Pamoja na madiwani sintawataja kwa sababu kwa muda. 2005 CCM alikuwa na 206, Chadema 5, CUF 19, TLP 1, UDP 1. 2010 CCM alikuwa na 186, Chadema 23, CUF 24, NCCR 4, TLP 1, UDP 1. 2015 ACT alipata 1, CCM 195, Chadema 35, CUF 32, NCCR 1. Na madiwani hali kadhalika. Sasa utaona chama ambacho kimefanya siasa sana katika hizi awamu nilizozitaja kilipata idadi kubwa ya madiwani, kilipata idadi kubwa ya wabunge.
Chama ambacho kimejipanga kina wagombea bora kilipata na tume hii hii ambayo iliyopo. Sasa tukubaliane na wenzetu, twende kwenye uchaguzi na tume hii, sisi tuna imani nayo. Tumalize huu uchaguzi 2021 tarehe 1 Januari, tuanze kudai Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo wanayoitaka wao, na wao watushawishi, watujengee hoja tukubali.
Achana na sabuni nyingine, ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Laksha. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.